Ni wafanyabiashara, wana studio zao, wanatengeneza kazi zao kwa studio zao. Hapa namtaja Walter Chilambo, namtaja Msechu, namtaja Kala Jeremiah, akina Msuya na wengi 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 tu, bila kujali kwamba alikuwa ni mshindi wa kwanza, wa pili au wa tatu. Kwa mfano Kala Jeremiah, hamna mtu ambaye amfahamu Kala Jeremiah wakati alikuwa ni mshindi wa nne. Akina Jumanne, kuna wengine wako wanafanya kazi zao kwenye bendi mbalimbali. Kwa hiyo BSS imefanya kazi kubwa sana ya kuwapatia vijana ajira. Imefanya kazi kubwa sana ya kuwapatia vijana maisha. Na nikwambie mmoja tu anajisomesha, maisha yake alikuwa ni mwendesha bodaboda. Na hiyo bodaboda ilikuwa pikipiki, ilikuwa sio ya kwake. Alikuwa amepewa kazi ya kuendesha bodaboda, anapeleka hesabu jioni, lakini nikwambie sasa hivi anajisomesha kwa fedha yake chuo kikuu, anachukua degree yake. Kwa hiyo kimsingi niwaambie tu kwamba pamoja na changamoto ilikuwa imepita hapa nyuma kwamba watu wakidhani kwamba Meshack hajalipwa fedha yake au ni matatizo tu, ni changamoto ambayo ilikuwa imejitokeza shauri ya swala la corona. Lakini niwaambie vijana, BSS imerudi kwa nguvu zote, na wakae mkao wa kushiriki BSS mwaka huu, kwa sababu tayari taratibu zote zimeshafanyika na wadhamini washajitokeza. Na washukuru sana wadhamini Star Media, TAC AIDS na wengine wajitokeze, kwa sababu si faida tu ya Madam Rita au Benchmark Production, lakini ni faida ya Watanzania wote, ni faida ya wazazi ambao vijana wao wana kipaji cha kuimba na wana ndoto ya kuwa waimbaji, wanamuziki. Kwa hiyo kumuibua mtu mmoja katika familia amesaidia familia nyingi sana, na kuzalisha kazi amesaidia watu wengi sana. Leo tuko hapa BSS, ni program moja tu, lakini waandishi wa habari mpo, mmepata kazi, lakini kuna mabouncer hapa, tumekuja kwa usafiri. Kwa hiyo BSS ina mchango mkubwa sana katika kuzalisha ajira, lakini katika pato la taifa vile vile.
Na kumekuwa na malalamiko kwenye baadhi ya wasanii wanaona kwamba huwa ninyi BASATA mnawaacha tu wanafanya kazi, mwisho wa siku wanatumia gharama kubwa, lakini kazi zinapotoka mnazifungia. Malalamiko haya mlikuwa mkifanya kazi kwa kiasi gani? Unaona kama inaonyesha kama kuna udhaifu hivi katika usimamizi wa sanaa?
Hebu nitoe mfano mmoja kwamba unaweza ukaendesha gari vizuri sana, lakini kama una leseni usifikirie kwamba sheria zinazosimamia masuala ya barabarani watakuacha tu. Niwaambie utaratibu wa kisheria na kikanuni ni kwamba kazi ziletwe kwanza, zifuate sheria, kanuni na taratibu. Sasa kwa yule ambaye haleti kazi yake na akatoa kazi ya ajabu ajabu, na huenda anafanya hivyo kwa sababu anajua ni kazi haifai, asidhani kwamba serikali itanyamaza. Ninapozungumza serikali, Baraza la Sanaa la Taifa ni taasisi ya serikali iliyoanzishwa kwa mujibu wa sheria na inasimamia sheria na kanuni zake. Kwa hiyo wasije wakaona kwamba wanaonewa, hapana. Ni kwa sababu sheria ipo, kanuni zipo, taratibu zipo. Wafuate tu taratibu na za kisheria katika sekta sanaa. Na isingekuwa, unajua, isingekuwa kiuchumi kama tungelegalega tu. Na takwimu zinaonyesha bayana, tena zinatambulika, zinatajwa na mkuu wa nchi kwamba mchango wake uko bayana. Kwa hiyo katika kusimamia sheria, kanuni na taratibu, ili wala si sita sita, tutaendelea kusimamia sheria, kanuni na taratibu, kwa sababu sekta ya sanaa ni sekta ambayo inakuwa, ni sekta yenye hadhi, ni sekta inayozalisha ajira, ni sekta inayopatia vijana kipato. Kwa hiyo wale wachache wanaotaka kuinajisi sekta ya sanaa hatutakaa kimya. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba watalalamika, lakini ukifuata sheria, kanuni na taratibu hakuna atakayelalamika. Mfano tu wa vijana wote waliopita huko, zungumza kina Msechu, zungumza na kina Kala Jeremiah, akina Walter Chilambo na wengine wengi tu, hakuna hata mmoja ambaye ameangukia kwenye hilo kundi ambalo unasema kwamba wanafanya makusudi, na nyimbo zao tunazifungia na tutaendelea kuzifungia.
Kwa sababu sio kitu kipya duniani kote. Nenda Nigeria, huyu mwanamuziki mkubwa sana, nenda Marekani, nenda Uganda, nenda Kenya. Kuna wimbo mmoja tu wa msanii wetu tukaona kwamba wenyewe unafaa kwa watu wazima, lakini ulipofika Kenya unaambia huku kwetu haukubaliki. Kwa hiyo hizi sheria zipo duniani kote, ni utaratibu. Hakuna uhuru usiokuwa na mipaka, hakuna uhuru unaovuka. Kwa hiyo kila kitu kina mipaka yake.